Kabla ya kutangazwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba na tetesi ambazo bado zilizokuwepo zikihusisha ujio wa kocha mpya Juma Ramadhani Mgunda, aliweza kuulizwa maswali nini hatima yake kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na Juma Ramadhani Mgunda aliwaka vikali na hakutaka kuzungumza mengi kuhusiana na hatima yake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi yaliweza kujitokeza, mengi yaliweza kujili hadi hapa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutangaza rasmi kuhusiana na kocha wao mkuu ambaye ni Fadlu. Juma Ramadhani Mgunda ameulizwa mara baada ya kocha mpya Fadlu kuweza kutua mitaa ya Msimbazi, nini hatima yake hivi sasa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya ujio wa Fadlu Davids ambaye amekuja na tunasema kwamba amekuja na benchi lake la ufundi, lakini pia taarifa ambazo zipo ni kuhusiana na kocha Matola kuweza kuwepo pale kama kocha mwenyeji kuweza kuongoza vyema kwa yale ambayo yanaweza kutakiwa. Nini hatima ya kocha Juma Ramadhani Mgunda? Tunajua kwamba kabla ya kuondoka kocha Benchika, Juma Ramadhani Mgunda alikuwa katika kikosi cha Simba Queens, timu ya wanawake, lakini hivi sasa bado haijawekwa wazi kuhusiana na hatima yake, na yeye ameweka wazi kwamba muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Lakini maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza, kwa nini Juma Ramadhani Mgunda huitwa kipindi ambapo tu makocha wengine wanakuwa wameshindwa kukiendeleza kikosi na kuondoka, amegeuzwa kama yeye ni kocha wa kuja kuokoa jahazi, lakini Simba hawampi heshima yake ya kumwamini na kukiongoza kikosi kwa msimu mzima. Swali hilo kocha Juma Ramadhani Mgunda amesema kwamba hawezi ukagarantii kwa kile ambacho kitatokea, hatima yake Msimbazi itajulikana, lakini kuhusiana na wa makocha wakifeli tena kwamba atarejea kuwa tena kocha wa Simba, amesema hawezi ukagarantii kwamba kocha aliyekuja tena kufeli ili yeye tu aweze kuitwa kunako kikosi. Wengi wanazungumza kuhusiana na Juma Ramadhani Mgunda wakiona kwamba kuna kitu kina miss kwa upande wake, namna kila vilabu vinavyomchukulia au timu ya Simba inavyomchukulia mara baada ya makocha kushindwa ndipo yeye hurudi, lakini makocha hawamwamini ili aweze kukiendeleza timu haimwamini kuendeleza kikosi. Hiyo ndo kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kuhusiana na kocha Juma Ramadhani Mgunda. Maoni yako ni yapi kuhusiana hili sakata kumuhusu Juma Ramadhani Mgunda? Utatujuza pia, lakini kubwa usiache kusubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.